Kabisa kutoka Sabasaba niko na Dr. Kumbuka hapa. Tupigane story nyingi ambazo zinaendelea na ambazo zina trend sasa hivi kuhusu yeye. Game Entertainment kaiteka, kafanya kitu kimoja tofauti sana. By the way, tunamshukuru kama Plantamedia kwa hiki ambacho kakifanya. Na maana pia sisi tusingekuwa hapa bila yeye. Doctor, naomba fahamu kwanza ulifikiria nini kuandaa hii event na kukaa na Zamaradi na kufanya naye event kama hii?
So Zamaradi ni mwanamke ambaye mbunifu sana eh? Mwanamke pia yuko perfect sana kwa sababu anaamini kila siku anaishi kwa ndoto zake. So alivyofikiria kwa kitu akaniambia, mdogo wangu kumbuka nataka tushare kitu. Nikamwambia dada, hapo uko perfect vizuri. Good idea. Na akamwambia dada, usijue unasema kwamba unajaribu, fanya. Tumefanya kitu mkiona iko hapo kimeitika. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini pia ni nafasi kwa wasanii kuonyesha maisha yao mengine pasina na sanaa nje, nini anakifanya.
Mimi naomba nifahamu mapokeo ambayo uliyapokea baada ya waziri mkuu kupata moment kwa naye. Unajua sio kitu kidogo kukaa na hivi, it's not a issue, it's not a big issue kabisa, ni bonge moja ya kitu. Napenda nifahamu kwako ulipokeaje, ulichukuliaje for the first time au ni mara yako ya pili?
Hapana, hii ndio mara ya kwanza kukutana na waziri mkuu. Unajua waziri mkuu alipoingia jana, nilijikuta tu, yani nimejikuta tu mwenyewe waziri kanitaja. Kumbuka na kuomba. Kumbuka uko wapi? Nikamwambia niko hapa mheshimiwa. So kwangu imenijenga, imenitengeneza, nimeamini kwamba kumbe ninachokifanya kuna watu wanakiangalia. Huenda muda mwingine unapokea comment mbaya, mtu anakutusi, lakini babangu, nazungumza tena, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu, jana kanijenga sana na bado nazidi kupambana, sitakata tamaa, nitafika mbali. Naamini kwa baraka zake na baraka za Mungu na Mtume nitafika mbali.
Inshallah. Tunaamini hivyo pia. Mimi nifahamu pia comment zako. Issue ambayo imetrend juzi na juzi ni msiba wa Shami, mke wa Babu Tale, sio? Shami alikuwa rafiki yako nafikiri.
Dadangu.
Msiba ulipokeaje?
Nimeupokea kwa huzuni kwa sababu jua hamna mtu ambaye nasema sijui, lakini Babu Tale kwa mke mmoja mzuri sana, mke ambaye yani kipenzi cha watu wengi. Ndio maana unaona msiba umemgusa kila mtu. So tulipofikiria Babu Tale ni mtu mmoja ambaye yani namuonea hadi huruma kwa sababu alikuwa na mke rafiki, alikuwa na mke ambaye anamjua mume kuliko vitu vingine. Unaona, na mke Babu Tale alikuwa anampenda sana mkewe. Unaona vizuri. Mimi huwa sikubahatika kukaa naye marehemu kihivyo, lakini kwa ni shabiki wangu, anapenda sana. Kumbuka hivi kutana, nishakutana kama mara mbili. Ndugu wangu niambie dadangu hivyo hivyo. Yani napenda unapenda unavyoongea, unaongea wewe. Nishakutana saluni kipindi ana kwa saluni yake iko Tabata, ambayo mimi ndo kwangu nilikuwa naishi. Kwa hiyo nilikuwa nimemjulia pale. Dashami hivi na hivi hivi mdogo wangu. Unaona, lakini hivyo yote Mungu, msiba umeniuma na Mwenyezi Mungu amrehemu dadangu, ampunguzie adhabu za kabri, ampe nuru kwenye kaburi lake.
Inshallah. Issue ya Salama kumtupia mkono Harmonize imetrend, lakini kila mtu anaongelea kivyake. Comment nyingi zimetolewa, wengine wamemchukia Salama, wengine wanamwambia Harmonize kwa nini ana shobo sana, angekaa tu kimya and all that. Kwako kumbuka, najua ukose neno la kutia hapo. Ulipokeaje kile kitu? Ulivyoona ile video pap, nini kilikuja akilini fast fast?
Huenda hata pia Harmonize alifanya vile aongelewe kwa sababu anajua kama bifu sana, anajua bifu analo. Sasa kilimsukuma nini kutoka pale kwenda kumpa mkono na mtu anajua huyu mimi siolani naye. Kama sio kutaka kuongelewa. Kwa hiyo ndio maana nikasema zile show tujue kubalance shobo. Unaona vizuri. Lakini upande pia Salami naye amekosea. Baba, unapomuona mwanao ameenda kupanga, mpe baraka. Kwa sababu umemlea, unamjua mwanao, kaenda kujitegemea, mpe baraka. Mzazi hutakiwi kuhamaki, unatakiwa umpe baraka. Tukisema kila mtu amaki, hawezi kusalimiana bro. Kila mtu ana machungu yake, kila mtu ana mambo yake. Lakini kubwa zaidi wale mambo ya entertainment, wasanii ili waongelewe hivyo, wanataka ili waongelewe hivyo, wafanye vibweka vibweka waongelewe. Kwa mimi kwangu sikushtuka sana. Nimeona tu maisha yao wanataka kuongelewa. Salami aongelewe, Harmonize aongelewe, ndio maisha yanavyotaka. Lakini mimi nilichomuonea tu Makonde, unaona vizuri Konde Gang. Kilikusukuma nini utoke kwenye kiti uende kumpa mkono mtu ambaye unajua kabisa mimi si adui yangu, au labda uko nyuma ulikuwa ushai kumpa mkono kabla ya kwa pale, au ukataka kutengeneza tu ile watu wakuzungumzie. Kwa hiyo mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Kabisa. Okay, tuje kwenye issue nyingine. Hapa ndani kuna maonyesho mengi mengi ya wasanii. Wasanii hiyo nje ya maisha yao wamekuwa wanafanya biashara, wanafanya miradi, platform mbalimbali, wanatumia sanaa yao kuwa platform ya biashara zao. Wasanii ambao hafanyi biashara, yeye anategemea mziki tu, au msanii ambaye anategemea movie tu. Kwako wewe una lipi la kumwambia?
Aache kujibweteka. Unaona ndani kuna Wopa, kuna Irene Uwoya, Irene Uwoya anakaa paka saa 6 hapa. Anahakikisha kwamba wateja wake anawahudumia mwenyewe. Wopa anapambana sana. Shishi anapambana vibaya mno, mwanamke halali. Anajua kutafuta hela. Ulipokuwa na umaarufu na star, lakini anapambana Shishi. Kwa hiyo waache sifa kule wasifa, wapigane, watafute hela. Maisha yapo, wapigane, wasilizike kuvaa mawigi na kuonekana kwenye video. Wigi hata mdori kalikuwa anavalishwa. Wahangaike kutafuta fedha. Brand ikuwe zaidi, wakuheshimu. Ushakuwa msanii, una nini unachokifanya kingine? Kwa hivyo wapambane.
Dr. Kumbuka unatajwa sana kwenye social media mbalimbali, zinakuandika sana. Naomba nifahamu una lipi la, labda una project yoyote unataka kuifanya kuileta kubwa zaidi kwenye entertainment industry Tanzania, au unataka maybe maana comment nyingi wanasema unataka kutoa TV yako. I don't know, labda wewe mimi utaniambia leo hapa tutateta unielewe vizuri.
Yeah. Ulikuwa sio hapa corona, lakini hiyo issue iko tayari. Kumbuka kama kumbuka, soon.
Mbaki tu muda mfupi, kumbuka TV yangu inakuja mwenyewe. Na nishakamilisha kila kitu. Na mimi ndo TV ya kwanza Tanzania ambayo itakuwa ina matukio ya kihistoria, kwa sababu mwenyewe mwenye mmiliki wa TV pambe. Kwa nini TV siwe pambe? Kwa so nataka kama host wangu wawe pambe, yani kwa host wako kumbuka, ukimuona unajua mbrand host wako ili kifika sehemu heshima iwepo. So unampeleka host mtu na unamiliki TV, unampeleka mtu sehemu anaenda mzakanuni, jasho hili, vumbi kibao, kana kimbia marathon. Kwa hiyo wakae mkawa kula. Nimeamua na nitafanya, baraka zao mashabiki zinahusika sana ili iweze kufika hapo. Lakini pia nina kitu nataka kufanya. Kumbuka nitafungua Kumbuka Foundation yangu mwenyewe ya kuhusiana na masuala ya watoto na kupinga ongezeko la watoto mitaani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, anaombea dua, vitu vingi vinakuja kupitia Kumbuka.
Moja mambo ambayo nikisema niache kuuliza watu watanisema sana, fans wako katika Instagram yangu wataniandikia sana. Kwa nini sijakuuliza hili swali? Zuchu na Ibra, wewe kwako kipenzi chako yupi?
Wote wanaimba eh?
Mmoja mkali, yani ambaye unajua huyu mkali.
Zuchu ana uimbaji wake, Ibra ana uimbaji wake. Lakini mimi mshabiki sana wa nyimbo ya Zuchu, nisamee kama ananiimbiaga mimi. Unaona vizuri eh? Yaani nisamee kama ananiimbiaga mimi Zuchu yani. Yaani hapa nimemkubali. Lakini Ibra ameniinspire nimkubali kwenye nakubali. Unaona vizuri, nimekubali. Wimbo wake nimekubali. Unaona au sawa ile, yani vitu ambavyo mimi nimeinspire kwa sababu kwake sema ya Ibra. Ibra unajua ana ladha fulani tofauti na watu wengine tumesikia masikioni. Kaja yeye kama yeye.
Yeah, ndio, okay.
Kwa hiyo mzuri.
Ukiona comment kwenye Instagram pale labda zile picha zile Harmonize anashindanishwa na Diamond, kwako zinakukata kiasi gani au unazipokeaje?
Azini kati, ila watambue kwamba Harmonize ni zao la Diamond. So kila mtu ana wakati wake. Unasikia vizuri, Diamond ni msanii mkubwa sana bro. Ana brand kubwa. Diamond ameshatoka kwenye hizo level za kumshindanisha na Harmonize. Kinachotakiwa kwamba mtu afanye muziki mzuri, mashabiki ndio waamue nani mkubwa. Na kazi zako ndio zitakupeleka mbele, sio mashindano kushindanishwa kwenye Insta. So Harmonize anakuja, ukimtoa Diamond, Harmonize anakuja vizuri kwa sababu Harmonize anafanya muziki. Sawa, na anafanya muziki, anaonyesha kwamba dhamira kwamba anataka kufika sehemu fulani. Unaona vizuri. Kwa hiyo sisi wananchi ndio tuna tabia ya kushindanisha huyu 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 huyu, lakini Harmonize anafanya muziki. Unaona vizuri. Lakini Diamond ni msanii mkubwa sana. Wanafanya muziki lakini Harmonize anakuja vizuri. Diamond hata Harmonize afanye vipi, hawezi kufika level za Diamond, mimi nakwambia. Ehe, huenda akazifika lakini kupitia pia mgongo wa Diamond. Na bila kuwa na ushindani hamna mtu ambaye atakuja kujua msanii bora. Kwa hiyo wacha waendelee na ushindani. Diamond awe na ushindani, Harmonize awe na ushindani. Ndio ile tunataka collab nzuri.
Collab nzuri.
Kama unapomzungumzia King, huwezi kusema King nani? Utasema tu King Kiba. Hana King mwingine.
Katika tangu naanza kumfuatia Diamond, nataka nijue wale ma ex wake wale, lile list lile. Ex yupi ambaye alikuwa anampenda kinoma noma, alikuwa kumbuka. Yaani alikuwa kwamba kwanza kukutana na Diamond kwamba anadai oa huyo mtoto, yani mkali kwa sifa yote ile. Naomba nimfahamu ex wa Diamond ambaye ulikuwa unamkubali kinoma noma.
Wewe mbea, wewe hatari, wewe mkuna nazi. Ex Diamond mimi nampenda Hamisa.
Hamisa.
Hamisa Mobeto. Unaona nampenda Hamisa Mobeto.
Kwa nini Hamisa?
Ah, Hamisa mwanamke msarabu. Alafu pia anakuwa anampenda Diamond kiukweli. Akumpenda maisha ya Diamond, amempenda Diamond. Akumpenda Diamond, amempenda Nasibu. Sawa eh? Kwa hivyo yani.
Ukiona zile posti zinasema Zari anarudi Tanzania kulia na Diamond, huo unazipokeaje?
Arudi tu. Wazazi hawaachanagi. Wanapeana muda tu wa kupumzika. Arudi tu, atuje tuletee mtoto mwingine watatu, maisha yaendelee.
Maisha endelee. Kwa hiyo mwanangu, kwa wewe ngoja. Kwa kumbuka wewe team Diamond kabisa moja kwa moja kindaki ndaki, ni kama alivyolokole, sio?
Hapana, mimi timu watu wote wanaofanya vizuri. Diamond wangu, Alikiba wangu, so Konde Gang wangu.
Nikulete kwenye tasnia yako. Mtangazaji gani ambao unampenda sana kwa sasa hivi?
Wa kipindi gani sasa? Hao wanafanya entertainment, wanafanya nini?
Sasa hivi in the time.
Wanafanya wa TV au radio?
TV, radio, whatever, lakini mtangazaji ambaye unamkubali.
Namkubali Dida.
Dida. Toa Dida kwa wanaume.
Mwanaume namkubali sana kakaangu Maulidi Kitenge.
Okay. Hiyo kwa kawaida. Entertainment nikulete kuna Johnny Joe, Lil Omi, CB Dozen.
Ya. Na mimi shabiki mkubwa sana. Shabiki mkubwa sana wa Jonijo.
Johnny Joe.
Jonijo mwanangu sana na anajua Jonijo. Mtu mbaya anajua.
Huenda wewe utakuwa unajua zaidi. Wakati unasikia Johnny Joe anatoka Wasafi ulipokeaje?
Kawaida mtoto kwenda kujitegemea jambo la kawaida. Umwache maisha mengine yaendelee. Unaona vizuri. Alafu mtoto anakaa sehemu kulingana na malezi. Kama una malezi mazuri huwezi kumlea mtoto, hawezi kukaa kwako. Kwa hiyo imefika muda wa kujikuza, mwache akakue sehemu nyingine. Mimi nimefurahi. Aenda kukuza brand. Alafu sasa hivi tuangalie tukaa sehemu kama vile kiroboto mpaka subirie mate ndo aondoke. Sasa hivi unaangalia kwamba je, mpunga upo, unalelewa vizuri, watu wanajua thamani yako. Hivyo.
Okay.
Unataka kuingia kwenye issue za TV and all that. Changamoto ya TV ni kubwa sana. Kuna list ya online TV kubwa na nyingi sana. Kumbuka TV imejipanga kuingia kwenye sekta gani sana sana kukabiliana na hii changamoto ambayo inaendelea sasa hivi katika game industry ya TV?
Umemwona Zamaradi alichofanya eh? Kwa maana wajua hapa Kumbuka TV na anakuja kitu kikubwa zaidi. Kwanza mimi mwenyewe peke yake brand. Mimi mwenyewe TV, mwenye TV yangu. Mimi naweza mwenyewe nikaambia unioje mimi siku zote tu.
Inshallah.
Na tukaenda.
Watu kuomba kazi.
Na weka mdogo wangu, fursa ndio hii, njoo mdogo wangu, ubadilike badilike. Wasikushule poa, ubadilike badilike, ushine nini, upendeze, unukie, ufanye nini. Jamani nyinyi, naomba mniache. Msinieleleze kama nimechukua figo yenu.
Alikuwa Dr. Kumbuka. Haina noma. Karibu kwenye Saba Saba, utakutana na mengi mazuri kabisa. Kuna hili ni banda ambao wako wasanii mbalimbali humu ndani wanafanya mambo mengi, so karibu uweze kuchill na kujua ambacho kinaendelea pia. Check na mimi live kupitia Instagram, napatikana kama Winster Wilson. Ciao.